Ili kupata habari nzuri na zenye uhakika, Kivuyo TV inakuweka karibu na dunia. Kuwa kwanza kupata habari zote zilizojiri ulimwenguni, usiache kusubscribe, like na kucomment.
Afrika. Na hii leo tunakwenda hadi huko Afrika Magharibi, na huko tunakwenda kutazama taifa la Mali, na huko pia tutazungumzia mtu mfalme zaidi tajiri kuwahi kutokea katika karne ya 14. Mansa Musa ni nani? Baki na mimi nikujuze. Mansa Musa ndio mtu pekee kuwahi kutokea duniani na hadi sasa rekodi yake haijawahi kuvunjwa na mtu yoyote. Na huo ndio mchoro uliowahi kuchorwa na Mansa Musa akiwa jangwani. Inasemekana kwamba mbali na kuwa kuna rekodi ya matajiri inayotolewa mara kwa mara, hadi sasa hakuna hata mmoja aliyefikia rekodi ya tajiri huyo mfalme Mansa Musa. Mbali na kwamba Jeff Bezos ambaye ndio mmiliki wa The Amazon ametajwa kwamba ndiye tajiri wa kwanza duniani na jarida la Forbes ambalo limekuwa likichapisha orodha ya matajiri wakubwa duniani. Licha ya hivyo, hakuna hata yeye mwenyewe hakuwahi kufikia hata nusu ya utajiri aliyokuwa nao Mansa Musa. Inakadiriwa kwamba Mansa Musa alikuwa na dola za Kimarekani bilioni 400, ambapo utajiri aliokuwa nao akiumiliki mfalme huo. Rudolf Botts, yeye ni mwaziri katika chuo cha California, anasema kwamba utajiri aliokuwa nao akiumiliki mfalme huo ni zaidi ya hata ya makadirio iliyowekwa. Ukweli ni kwamba Mansa Musa aliurithi ufalme kutoka kwa ndugu yake. Chini ya uongozi wake, Mansa Musa aliweza kuunganisha miji mbalimbali na kupanuka zaidi ya maili 2000, akichukua sehemu ambazo ndizo Senegal ya sasa, Mali, Burkina Faso, Nigeria, Mauritania pamoja na Ivory Coast. Ubwana alichukua eneo kubwa sana kwa kipindi kile na alikuwa na jeshi kubwa lenye nguvu kutokana na mali alizokuwa nazo. Na tunaambiwa kwamba ramani ya mfalme huyo wa Mali zote zilikuwa na mali za asili kama vile dhahabu na chumvi. Mfalme Mansa Musa alishaifanya ziara ya kwenda kuhiji Maka. Kwa kuwa mfalme huyo alikuwa ni Muislamu, alifanya ziara hiyo akikatiza katika jangwa. Amechukua ufalme wake wote pamoja na jeshi, ngamia 100, madereva, kondoo, mbuzi na chakula, akikatiza katika jangwa hilo la Sahara. Safari hiyo iliyoiweka Mali kwenye ramani kuacha watu wa Cairo na mshangao baada ya kuona msafara mkubwa wa watu wakiwa wamesafiri na dhahabu na nguo za hariri. Tunaambiwa pia wakati Mansa Musa anarejea kutoka hija, arejea pamoja na jamaa wa Mtume Muhammad, akiwemo mwimbaji wa mashairi na msanifu kwa jina la Abu Ishaq Sahel ambaye ndio aliyochora ramani ya msikiti wa Dji Griba. Pia mfalme huyo alipendelea sana elimu, alifadhili fasihi na ujenzi wa shule, maktaba na misikiti, na mara moja mji wa Timbuktu ambao ulikuwa mji wa kihistoria katika karne hii ya 14 ikaimarika zaidi kwa kutoa elimu na watu waliosafiri kutoka maeneo mengine duniani walikuja kusoma, na kile ambacho baadaye kiliitwa chuo kikuu cha Sankore mwaka 1327. Mansa Musa alizaliwa mwaka 1280 na alifariki mwaka 1337 akiwa na umri wa miaka 57 tu. Ufalme wake ulishikiliwa na wanawe wawili na kuja kutengana na kupelekea mgawanyiko wa taifa hilo kabla ya kuja kwa wazungu. Na hiyo ndio ilikuwa historia ya mfalme huyo tajiri kuwahi kutokea duniani. Na hii ni Back to Africa, ni mfululizo wa makala mbalimbali inayohusu bara la Afrika. Hii ni Kivuyo TV, mwandaji na msimulizi ni mimi Everest Kivuyo. Big shout out sana kwa wanangu wote wa nguvu ambao akiwemo Elijah Isaac Kivuyo, God Love Charles pamoja na wewe mchongo wa nguvu unaitazama nao, usiache kusubscribe. I'm out man. For next time.